Kaunti ya Kakamega ni kuwa mkewe Rais Mama Rachel Ruto kwa ushirikiano na baadhi ya viongozi wa magharibi wameongoza zoezi la upanzi wa miti katika gereza la Shikutsa na maeneo yake ili kurejesha sehemu za msitu wa Kakamega zilizoharibiwa. Aliwahimiza wanajamii kuchukua suala la upanzi wa miti kwa makini na kuhakikisha kuwa wanahifadhi misitu na kutunza miti iliyopandwa.
Huku Kenya ikiendelea na juhudi zake za kutunza misitu na upandaji wa miti, mkewe Rais Mama Rachel Ruto ameshiriki hafla ya upanzi wa miti katika gereza la Shikutse, kaunti ya Kakamega. Akizungumza katika hafla hiyo, Mama Rachel amewataka wakazi kuhakikisha wanahifadhi misitu na kutunza miti.
Afisi yangu imejitolea kukuza miti milioni 500 ifikapo mwaka wa 2030 ili kuunga mkono juhudi za serikali. Nimetwaa ekari 500 za msitu huu wa Kakamega. Ninahitaji msaada wenu kuimarisha juhudi hizi. Pandeni miti, pia mpande miti ya matunda kwa manufaa yao kama chanzo cha vyakula na mapato.
Hata hivyo, alipinga vikali madai ya kuwa yeye anataka kunyakua ardhi ya msitu wa Kakamega, akisema kuwa yeye amechukua sehemu ya msitu tu ili kufanikisha juhudi za kurejesha misitu zilizowekwa na Mheshimiwa Rais.
Sisi hatujakuja kuchukua msitu wenu. Hatujakuja kuchukua msitu wenu, bali tumekuja kuchangia ile kazi ambayo tunafanya. Kama vile mmesikia, mimi nimezaliwa hapa Likuyani, na watu wa Kiingereza wanasema charity begins at home.
Baadhi ya viongozi walioandamana naye walitetea hatua ya Mama Rachel kuchukua sehemu ya msitu kuhifadhi na kuwataka wakazi kupewa nafasi ya kupanda mimea kwa misitu ili kufanikisha shughuli hiyo.
Sisi kama jamii yako tutakusupport, tutakuunga mkono kuhakikisha kwamba haya mambo mazuri ambayo umefanya yatatimizwa. Chairman KFC, nakushukuru sana, umeweza kuruhusu wamama wetu waweze kupanda mahindi katika forest. Wamama to take advantage.
Na mimi nataka nikuhakikishie ya kwamba nikiwa hapo kama chairman, initiative yako hii, mimi nikiwa mkaaji wa hapa Kakamega, hizo 100 acres ambazo mama umeadapt, I want to assure you that under the leadership of Kenya Water Towers, I will make sure and I will ensure that at least we plant close to 300,000 trees for you, mama.
Wamama, mko tayari? Mko tayari kupanda? Sisi tuko tayari. Thank you for allowing us to plant trees with you, and we promise wherever we come from, in the education sector and everywhere, we shall plant trees as well.
Stella Kilonzo, Runinga ya Look Up.